Mimi ndio kitoto cha 2000. Kula chuma hicho.
Kama kuna mtu unayempenda mlete hapa uje umtambulishe.
Hewa. Uko sahihi mzee. Ngoja nimpigie simu maana yupo ndani hata sasa. Alikuwa ananisubiri nimpeleke nyumbani. Alikuwa hataki kwenda nyumbani. Akisikia taarifa hizi atafurahi sana.
Oh, Mama Morgan, hatuna kijana hapa.
Kweli.
Halo. Hello. Jiandae nakuja kukuchukua nije nikutambulishe.
Kweli?
Si unajua ninavyokupenda.
Nitafurahi sana yani.
Sawa, nakuja.
Poa. Da. Yaani hata siamini. Hivi ni wewe Morgan au
kama wazazi wanakusubiria kwa hamu. Kama nilivyokuambia, wewe ndio kila kitu kwangu.
Yaani hata siamini. Ndio ninapokupendeaga wewe. Mwah, jamani.
Mama Morgan, njoo, mwanao amekuja.
Mwenyewe ndio huyu.
Mke mwenyewe ndio huyu. Huyu ndio mke? Mbona ueleweki we kijana? Mama Morgan, ona mwanao katuletea kituko.
Sasa nyinyi mnataka mke wa namna gani? Baba, au mnampenda yule mke wenu mshamba hajui kuvaa? Tunafuata piskali. Cheki mtoto nywele huyo. Yaani yuko smart. Sio kama lile jike lenu, halina hata mng'alo. Ha? Mama yake sijui mwanga au mchawi yule Bilei. Vile na yule na mjicho wake. Yule bibi itakuwa mchawi au mwizi. Piga risasi ya jicho.
Jamani nyie vizee, mi naona mkubaliane na mtoto wenu anioe. Mkikataa sio suluhisho, kwa sababu kanipenda mwenyewe huyu mtoto wenu na mimi nampenda. Yani kiufupi Tunapendana, tunapendana, tunapendana. Msikilizeni nyie vizee, kalieni viti, tokeni humo kwenye majungu. Mpo
Hivi naota au? We Morgan, ndio umetuletea kituko hapa? Mtoto anajibu watu wazima utafikiri kuwa hakuna wazazi. Sasa basi, chagua hili moja kati ya sisi wazazi wako na huyo mkeo.
Tena haraka na mtoke hapa kwangu.
Mimi ndo nishampenda. Mpende, msipende. Huyu ndo uvunguni wa roho yangu.
Mnalo nyie vizee. Na huyu mama mzima, nilijua utakuwa upande wangu kama mwanamke mwenzangu. Kumbe mambo yako ni ya hovyo hovyo. Au unataka kuziba nafasi?
Hebu nie, yaani nie watoto. Baba, Mama Morgan, hebu niachie nimfundishe adabu huyu. Huyu mtoto inaonekana hajafundishwa kwa na mamake. Wewe Morgan, sitaki nikuone hapa. Ondoka na huyu mtoto wako.
Baba Morgan, inatosha.
Hebu
Baba Morgan, inatosha. Uambie waondoke kabla sija.
Baby, achana nao. Wewe twende zetu.
Huyu kwisha habari yake na wazazi wake nitawatoa sadaka, maana ni vimbelembele sana.
Yaani mama wengine bwana. Mikosi tupu yani. Yaani mke wangu, tuondoke, sije tukapata tena mabalaa mengine hapa. Sije akatutia mikosi dunia. Na mjicho huyo. Kosi tupu hapa. Toa uchongo wako hapo. Nani? Hebu sijui tena.
Mama, mbona umeanguka? Hapo na nyie. Baada ya kumsaidia mama, ila nyie mnamsema maneno mabaya. Kwani nyie kwenu hamna wazazi?
Tulia hapo mama. Hivi wewe una akili kweli? Angalia takataka yako na piskali ya kwenda kama hiyo, jilinganishe na wewe. Hivi ingekuwa wewe ndio umepakia mtoto mkali kama huyu, upo njiani afa akatokea bibi kama huyu, singemgonga wewe? Na jinsi ulivyokuwa mbaya, hata roho yako ni mbaya vile vile. Shukuru Mungu, mimi na roho yangu ya kipekee sana. Nimemsukumia pembeni huko, gharama ni kuchota maji. Tokeni msinitie nuksi mbwa nyinyi.
Afu we kaka, hivi wewe ulizaliwa au ulijizaa mwenyewe?
Binti yangu, achana naye. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye juu zaidi ya vyote. Mwache aende na amani, usimjibu lolote.
Ko. Ko.
Ka.
Unachekesha eti?
Unachekesha.
Nachekesha.
Bibi unachekesha.
Ah, sana.
Au naota? Toka hapa na uchongo wako. Nani mtumishi wa Mungu? Ha? Hivi wanga eh?
Mimi hata mimi naona mimi wanga. Wewe unavyoona vipi?
Eti ndio nilikuwa naambiwa niwe kwenye familia hii.
Ah, baby ukosi.
Na mimi si ningekuwa wachawi kama hawa kenge.
Ah. Twenzetu achana nao. Hilo ni balaa tu. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya jicho. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya jicho. Washa, washa. Fanya kazi yako.
Ndio, ndio mkuu.
Fanya kazi yako kijana.